Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo hii tutaenda kukumbushana juu ya tiba ya mtu ambaye kwamba ako na maradhi ya wasiwasi. Ikiwa uko na maradhi ya wasiwasi ambayo kwamba umedumu nayo katika muda mrefu, basi tunakuhusia ushikamane na ruqya hii au na zunguo hili kwa lugha ya zamani kama inavyojulikaniwa. Utakaposhikamana na ruqya hii, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia shifa na vile vile atakuondoshea gonjwa hili la wasiwasi. Kitu cha kwanza unatakaniwa ukifanye ni ushike udhu, utawadhe. Ukimaliza kutawadha, ukae chini na uelekee kibla, kisha ulete istighfar mara 100. Useme astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh mara 100. Utakapomaliza kuleta istighfar mara 100, utasoma aya hii ambayo kwamba inapatikaniwa katika Suratul Hashr: law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, mpaka mwisho wa aya. Aya hii utaisoma mara 11. Utakapomaliza kusoma aya hii, utasoma Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq mara 41. Utakapomaliza Suratul Falaq, utasoma Suratul Nasr, idha jaa nasrullahi, mpaka mwisho mara 3. Kisha utamswalia, kisha utasoma Suratul Fatiha. Utakapomaliza Suratul Nasr kusoma mara 3, utasoma Suratul Fatiha vile vile mara 3. Kisha utamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 3. Utakapomaliza kuzisoma aya hizi zote na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utainua mikono yako miwili na utakuwa ni mwenye kuipuliza mikono hii na kujipangusa katika uso. Natakaniwa ruqya hii uisome kila asubuhi na jioni, na bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia shifa na atakuondoshea gonjwa hili la wasiwasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.